Hayawi hayawi huwa umesalia muda wa chini ya saa 24 kabla ya makataa ya kupaka mabasi ya shule rangi ya manjano kukamilika.
Zinafanywa all over the country.
Huko Thika, wapaka rangi wapo katika pilkapilka za kuwahudumia wateja wao, siku ya mwisho ya kuiana na sheria mpya za trafiki za 2017 ikitimia Jumamosi hii.
Mashule imelemewa na pesa. Circular ilipotoka ilikuwa ni tarehe 25 mwezi ya Januari. Watu walikuwa wamefanya mabajeti yao sababu mashule ilifunguliwa early January. Sisi tunajaribu kuwapakia, tunashindwa sababu hawana pesa.
Huko Embu, mkondo unaonekana kuwa umefuatwa, rangi ya manjano ikitanda barabarani. Na hapa Nairobi, shule kadhaa pia zikionekana kupaka mabasi yao rangi ya manjano, shule ya Makini ikiwa imejizatiti kupaka baadhi ya mabasi. Ila katika sehemu zingine nchini bado kuna shule ambazo hazijatii agizo za Wizara ya Elimu. Mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta alitia wino sheria inayozihitaji shule zote kupaka mabasi yao rangi ya manjano, kuweka mishipi pamoja na kufuata kanuni zote za trafiki. Ila kwa mujibu wa mwenyekiti wa shule za kibinafsi nchini Peter Ndoro, muda uliotolewa kuhakikisha mabasi ya shule yamepakwa rangi hiyo hautoshi.
Nauliza Wizara ya Elimu na wale ambao wanahusika na kuenforce sheria ya kwamba wawaachilie mabasi za shule mpaka shule ziweze kufungwa tarehe 6 mwezi wa Aprili.
Japo kuna nahodha mpya katika Wizara ya Elimu, shule nyingi zinaonekana kufuata agizo hilo, kwani ni sheria iliyoidhinishwa tangu mwezi Agosti mwaka jana na ikitarajiwa kutekelezwa rasmi Aprili mosi mwaka huu. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.